Naitwa Mohamed Rashid Mbaraka maarufu Mohamed Ng'ombe Muungoni, mkulima wa mwani tokea enzi ya 1995 hivi. Kazi yangu ya mwani, nalima mwani aina mbili, aina Spinosam na Kotoni. Nalima mtaa huu wetu wa Muungoni unaitwa Duta, bandari ya Duta. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba unatusaidia kidogo kidogo, mwani afadhali kidogo, lakini tunachotaka changamoto zetu za bei kidogo inakuwa iko chini kidogo kutokana na kazi kubwa ya mwani. Kwa hivyo tungeliomba makampuni au serikali ituzidishie kidogo tupate kuwa na motisha ya kupata mwani. Mwani unatusaidia kwa kupeleka watoto tunaita skuli, kwa wenyewe watu wa wapi mta shuleni. Kwa bamvua kwa mwezi mmoja tunaingia kondeni mwa mwani mara mbili. Kwa Kiswahili tunaanza kuingia mwezi mosi mpaka mwezi sita hivi, basi tunaanza hapo, tunaanza kuingia bamvua mwezi wa pili 15 mpaka 28 humo. Changamoto za maradhi, kuna aina ya maradhi tunaita ice ice. Kidogo ndio unatusumbua sana, kwa sababu kama itanyesha mvua hii, basi inakuwa inaingia maradhi yale ice ice, inakuwa kama sholo chunua ngozi ule mwani unakuwa na weupe weupe fulani hivi. Sasa inakuwa kidogo tena pale ukitokezea namna hiyo, basi huna haja yote, lazima itabidi uvune ule mwani, lakini kwa vinginevyo utakuja mvua ya pili haupo kabisa katika shamba lako. Tumeamua kulima maji mengi kubadilisha hali ya kutafuta mapato, kwa vile tumeona hivi sasa hivi tujaribu au tuanze kulima maji kina kidogo, na sasa tumeingia kina kirefu, kwa sababu kidogo tunataka mahitaji yawe mengi, na alhamdulillah kidogo tukikuba mvua inawezekana unakubali katika maji mengi, na sehemu nyingine mabadiliko hali ya nchi kidogo unatuathiri kwa joto nyingi na hali ya mvua ikawa kidogo. Sasa hapo ndio tunapata changamoto hizo. Ndio tulitoa utafiti wa aina ya kutumia nyavu, kutengeza ule usikawie sana, sababu ule mwani kule unakuwa upesi upesi. Sasa sisi tumezoea kwa mwani wetu unakuwa kidogo unakuwa unachelewa. Sasa kule majini kidogo nao tunalima bado mpaka leo tunalima, lakini changamoto zake kwamba hasara yake kwamba mwani ile nyavu kwa ile msaada tumepa msaada, lakini kidogo mgumu kwa mavunaji yake kidogo, sababu lazima itabidi unakuwa unaganda hatua kubwa au ufugue nyavu umwage, na wakati mwingine ukichelewa una katika wote unatoka mle. Sasa tumeacha kidogo, sasa hivi tumeamua kupanda mwani wa wanaita kama ya chini hivi. Tumepata msaada kutoka hawa Sailfish kidogo, umetupa msaada, kwa hivyo ndio tunaendelea nao hivi sasa hivi. Sailfish wametupa msaada kwa kutusaidia hizi boti ya kuvunia mwani hizi, lakini bado ningali changamoto zingali kidogo kutokana na hali ya makulima yetu ya mwani kwa kipindi yanakuwa yanapanda kidogo. Sasa ukichukua wewe boti kwa siku mbili inakuwa changamoto kwa wenzio. Kwa hivyo tungeliomba Sailfish kidogo, japo kwa umetusaidia, lakini wazidi kutusaidia ili tupunguze makali ya maisha kuvuna mwani. Sababu mwani ukichelewa, ukipotea ndio umekwenda na maji, umepotea.